Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amemkosoa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell kwa matamshi yake ya kibaguzi. Lavrov alikuwa akijibu matamshi ya Borrell ambaye amedai kuwa waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi amekuwa akieneza habari za uongo wakati wa ziara zake barani Afrika. Borrell alitoa shutuma hizo alipokuwa akitangaza kuundwa kwa kituo cha kupambana na upotoshaji wa habari na uvurugaji unaofanywa na mashirika ya kijasusi ya kigeni kama sehemu ya mipango ya Umoja wa Ulaya ya kueneza satwa na uingiliaji wa mambo ya nchi za Afrika, Amerika Kusini na Asia. Borrell pia amedai kuwa Lavrov anajaribu kueneza uongo wakati wa safari zake katika nchi za Afrika, huku akidai kuwa Mali na Eritrea ni nchi rahisi kwa Russia kueneza satwa yake. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari baada ya mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Mali Abdoulaye Diop mjini Bamako, Lavrov amesema kauli hii inatoka kwa mtu ambaye hawezi kuficha tabia ya ubaguzi wa rangi. Lavrov amesema nchi za Magharibi haziwezi kuondokana na silika zao za ukoloni mamboleo na amezitaka kufahamu ukweli wa ulimwengu wa kisasa na haja ya kuwa na unyenyekevu. Anasema hatuna cha kuficha na hakuna cha kuonea aibu. Sisi Umoja wa Kisovieti tulikuwa kwenye chimbuko la ukombozi wa Afrika kutoka kwa nira ya ukoloni, amesema. Katika hotuba yake siku ya Jumanne, Borrell alisema wataalamu wa habari za upotoshaji watatumwa katika ofisi za Umoja wa Ulaya kote ulimwenguni ili kukabiliana na kile alichokitaja kuwa simulizi za uongo zinazodaiwa kuenezwa na Russia na China. Ulaya ina historia ya utawala wa kikoloni na wa kifalme uliojaa unyanyasaji, mateso na unyonyaji barani Afrika. Ulaya ina historia ya utawala wa kikoloni na wa kifalme uliojaa unyanyasaji, mateso na unyonyaji barani Afrika. Kwingineko ni kwamba walimwengu wamelaani vikwazo vya Marekani dhidi ya Syria wakati wa maafa ya mitetemeko ya ardhi. Kufuatia mitetemeko mikubwa ya ardhi iliyoikumba Syria na Uturuki siku ya Jumatatu, maelfu ya raia wa Syria wanaendelea kunaswa chini ya vifusi, huku wengine wengi wakiwa katika makazi ya muda katika hali ya hewa ya baridi isiyoweza kuvumilika. Huku misaada ya kibinadamu kutoka mataifa tofauti hususan Marekani na Umoja wa Ulaya ikimiminika nchini Uturuki, Syria imesalia kuteseka kutokana na vikwazo vilivyowekwa na Marekani. Mitandao ya kijamii imefurika video na picha za wale wanaokabiliana na athari za mitetemeko ya ardhi, wakilaumu vikwazo vya Magharibi vinavyoongozwa na Marekani dhidi ya taifa la Syria. Ni nchi chache hadi sasa zimejitokeza kuvunja mzingiro huo usio kibinadamu dhidi ya nchi hiyo yenye vita, huku Iran ikiongoza juhudi hizo. Ni nchi chache hadi sasa zimejitokeza kuvunja mzingiro huo usio wa kibinadamu dhidi ya nchi hiyo yenye vita, huku Iran ikiongoza juhudi hizo. Wanaharakati wa haki za binadamu na waandishi wa habari wamekuwa wakitwiti video za kuvunja moyo za watoto walionaswa chini ya vifusi vya majengo vilivyoharibiwa, huku vikwazo vya Marekani vikifanya kwa vigumu msaada kuwafikia watu. Unafiki wa Marekani na Ulaya unaweza kufupishwa na ujumbe wa Twitter ambao Rais wa Marekani Joe Biden alichapisha baada ya tetemeko la ardhi akisema amehuzunishwa sana na maafa ya Uturuki na Syria, huku akiielekeza timu yake kutoa msaada unaohitajika kwa Uturuki bila Syria kutajwa. Juhudi za kuwaokoa watu waliokwama kwenye vifusi zimeendelea nchini Uturuki na Syria baada ya tetemeko kubwa ambalo hadi hii leo limesababisha vifo vya watu zaidi ya 9500. Taarifa rasmi zinasema hadi sasa watu 6957 wamefariki dunia kufuatia janga hilo nchini Uturuki na 2547 huko Syria, na kufanya idadi ya jumla kuwa 9504, huku kukiwa na wasiwasi wa idadi hiyo kuongezeka mara mbili. Taarifa za mamlaka ya kupambana na majanga Uturuki imesema kwamba zaidi ya watu 38,000 wamejeruhiwa nchini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Vasil Nebenzia, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, amesema aina mpya za silaha zinajaribiwa kusasishwa na kuboreshwa nchini Ukraine kwa gharama ya maisha ya Warusi na wa Ukraine. Vasil Nebenzia alisema hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa Jumatano na kuongeza kuwa Ukraine inapokea zaidi silaha za kizamani ambazo ziliharibiwa na jeshi la Russia, huku majeshi ya NATO yakijisasisha na watengenezaji silaha wa Magharibi wananufaika zaidi. Balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amehoji kwamba je, watengenezaji silaha wanawezaje kukataa fursa na manufaa kama haya? Tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka jana, Washington imetoa takriban dola bilioni 53 kwa serikali ya Kiev.
Na sehemu ya fedha hizo zinahusiana na misaada ya kijeshi ya Washington kwa Ukraine. Russia imekuwa ikisema mara kwa mara kuwa kupeleka misaada ya silaha ya nchi za magharibi nchini Ukraine kutarefusha mgogoro wa nchi hiyo na kwamba matokeo yake hayatabiriki. Siku chache zilizopita, katibu mkuu wa Umoja Mataifa alitahadharisha kwamba hatua zozote za kuchochea mgogoro wa Russia na Ukraine huenda zikaitumbukiza dunia katika vita vipana na vikubwa zaidi. Antonio Guterres alisema ulimwengu unakaribia kutumbukia katika vita vikubwa zaidi. Guterres ameeleza kuwa jamii ya kimataifa si tu inatembea taratibu ndotoni ikielekea katika vita vikubwa zaidi, lakini inaelekea kwa upesi kwenye vita hivyo. Matumaini ya amani yanazidi kufifia, huku nafasi ya kupanua zaidi mgogoro na umwagaji damu ikiendelea kuwa kubwa zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anazuru Uingereza ikiwa ni ziara ya kwanza nchini Uingereza tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake karibu mwaka mmoja uliopita. Ni ziara yake ya pili pekee iliyothibitishwa ya nje ya Ukraine kufanyika wakati wa vita hivyo vinavyoendelea. Serikali ya Uingereza inasema Zelensky anafanya mazungumzo na Waziri Mkuu Rishi Sunak na atalihutubia bunge na kukutana na wakuu wa jeshi la Uingereza. Uingereza ni moja nchi zinazoiunga mkono pakubwa Ukraine kijeshi na imetuma nchini humo silaha na vifaa vya kijeshi vya thamani ya zaidi ya paundi bilioni 2. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie pia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Paris kabla ya kushiriki katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya huko Brussels. Ufaransa inadhamiria kuisaidia Ukraine kupata ushindi na kurejesha tena haki zake zote, alisema Macron kabla ya mlo wa jioni na Zelensky na kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, na kuongeza kuwa Paris itaendeleza juhudi za kuisaidia Ukraine kwa silaha. Macron aliongeza kuwa Urusi haiwezi kuruhusiwa kushinda vita dhidi ya Ukraine na kwamba viongozi hao wawili pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ambaye alisafiri kwenda Paris watakuwa wakijadili mahitaji ya Kiev kuendeleza juhudi zake za vita. Scholz pia alimhakikishia Zelensky kuendelea kwa msaada wa washirika. Kansela huyo wa Ujerumani alisema tangu uvamizi wa Urusi uanze karibu mwaka mmoja uliopita, Ujerumani na washirika wake wameiunga mkono Ukraine kifedha, kwa misaada ya kibinadamu na kwa silaha. Anasema tutaendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu iwezekanavyo, Scholz aliwaambia waandishi wa habari. Scholz alisema kuwa viongozi katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya siku ya Alhamisi watatuma ishara ya mshikamano thabiti na Ukraine, na anasema ninapeleka ujumbe ulio wazi mjini Brussels kwamba mahali pa Ukraine ni katika familia ya Ulaya. Wakati huo huo, Zelensky alizitaka Ufaransa na Ujerumani kuongoza mabadiliko ya mtazamo kwa kuipa nchi yake ndege za kisasa za kivita na kusema wana muda mchache sana. Ninazungumza sasa kuhusu silaha zinazohitajika ili tuweze kusimamisha vita vilivyoanzishwa na Urusi dhidi yetu, alisema rais huyo wa Ukraine. Ufaransa na Ujerumani zina uwezo wa kubadilisha mwelekeo, na hayo nimeyaona katika mazungumzo yetu leo. Kadiri tunavyopata silaha nzito za masafa marefu na marubani wetu kupata ndege za kisasa, ndivyo uchokozi huu wa Urusi utakavyohitimishwa, aliongeza Zelensky. Kabla ya kwenda Brussels mapema Jumatano, Zelensky alitembelea London. Hii ni safari yake ya pili nje ya nchi tangu Urusi ilipovamia Ukraine Februari 24, 2022. Baada ya ziara yake ya mwezi Disemba mjini Washington, ambapo alikutana na Rais Joe Biden na kulihutubia bunge la Marekani. Baadaye leo Alhamisi, Zelensky ataungana na viongozi wa Umoja wa Ulaya katika mkutano wa kilele mjini Brussels, ambapo yeye anataka kutilia nguvu juu ya mambo yake yaweze kujadiliwa, lakini dunia inatazama kinachoendelea kule nchini Uturuki na Syria. Sasa nikupenyezee pia yale Zelensky aliyoyazungumza huko katika bunge la Uingereza. Katika ziara hiyo ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Uingereza ambayo wabunge wa Uingereza walimpongeza Zelensky alipokuwa akiwahutubia wakati wa ziara hiyo ya nadra. Zelensky kwanza aliipongeza nchi hiyo ya Uingereza kwa kusimama na taifa lake tangu siku ya kwanza Urusi ilipovamia. Alisisitiza umuhimu wa nchi yake kupewa silaha zote muhimu za kivita, zikiwemo ndege za kivita, ili kuzima uvamizi wa Urusi, kukomboa maeneo yote ambayo Urusi imeyakamata nchini mwake, na kusema mwisho wa yote ushindi utapatikana. Zelensky anasema, nina imani ishara hii itatusaidia katika muungano wetu ujao, muungano wa ndege za kivita, na ninawaomba na ulimwengu mzima, kwa maneno mepesi lakini muhimu, muipe Ukraine ndege za kivita, ndege za uhuru, amesema Zelensky.
Ziara ya Zelensky imejiri mnamo wakati nchi yake inapanga kuyakomboa maeneo ambayo vikosi vya Urusi vimekamata, lakini vile vile inajiri wakati Urusi inapanga kuzidisha mashambulizi yake kuelekea kumbukumbu ya mwaka mmoja wa uvamizi huo. Zelensky alisema kuwa katika vita vya zamani uovu ulishindwa, hivyo anaamini Urusi itashindwa na kwamba ushindi wao utaubadili ulimwengu. Ametaka Urusi kuwekewa vikwazo vikali zaidi kiasi cha kuzima uwezo wowote wa nchi hiyo kufadhili vita hivyo. Huko London, Zelensky amekutana na Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza katika makao ya kifalme ya Buckingham, London. Alikamilisha ziara yake mjini London na sasa ni mbunge huko mjini Brussels ambapo anakutana na viongozi wa umoja huo. Kwingineko, Rais Joe Biden amewarai wa Republican kufanya naye kazi ili kukamilisha kazi ya kujenga upya uchumi na kuunganisha nchi mnamo wakati akijaribu kushinda migawanyiko ya kisiasa na hali ya watu kutokuwa na matumaini naye. Hiyo ndiyo iliyokuwa hotuba ya kwanza Biden kwa baraza la wawakilishi tangu wa Republican walipochukua udhibiti wa baraza hilo kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka uliopita. Biden alijaribu kulihakikishia taifa lake kwamba chini ya uongozi wake nchi imepata mafanikio ya ndani na hata nje, huku akidhamiria kuthibitisha kufaa kwake kuchaguliwa tena katika uchaguzi ujao. Amesifu ukuaji wa uchumi ambao ameunda nafasi za ajira milioni 12 na juhudi zilizofanikisha kulishinda janga la Uviko 19. Biden pia amesema demokrasia imeimarika tena nchini Marekani baada ya mitikisiko mwishoni mwa utawala wa mtangulizi wake ambaye ameitaja kuwa kitisho kikubwa zaidi kwa demokrasia ya Marekani tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe. Pia aliangazia maeneo ya mafanikio ya pande mbili katika miaka miwili ambayo amekuwa madarakani, ikiwemo miundombinu muhimu ya majimbo na utengenezaji wa teknolojia wa hali ya juu. Alisisitiza kuwa Marekani wamewapa ujumbe wa wazi kwamba hawataki mivutano kwa sababu ya uchu wa madaraka na kwamba mikwaruzano isiyo na sababu haitawapeleka popote, na ndilo lengo lake kuujenga upya uti wa mgongo wa Marekani na kuunganisha nchi ili kumaliza vita. Anasema, unajua marafiki zangu wa Republican, kama tuliweza kufanya kazi pamoja katika bunge lililopita, hakuna sababu ya kutoweza kufanya kazi pamoja na kupata makubaliano kuhusu mambo muhimu katika bunge hili pia. Kiongozi huyo wa Marekani ameahidi mageuzi katika sekta kadhaa ikiwemo ya tiba na uendeshaji wa jeshi la polisi. Lakini changamoto dhidi ya Biden ni nyingi, ikiwemo uchumi usiokuwa na uhakika, vita vya Ukraine, kuongezeka kwa mvutano baina ya nchi yake na China na nyinginezo, na ishara za kiwewe zisizoepukika kutokana na uvamizi wa bunge la Januari 6, 2021. Wabunge waliohudhuria walikabiliana na usalama ulioimarishwa kuliko kawaida. Kuanzia mwanzo, migawanyiko ya vyama ilikuwa dhahiri bungeni. Wademocratic akiwemo makamu wa rais Kamala Harris walinyanyuka kumpongeza Biden alipoanza hotuba yake, lakini spika mpya wa bunge ambaye ni Mrepublican Kevin McCarthy alisalia ameketi kwenye kiti chake. Badala ya kuzungumzia mapendekezo yake ya sera ya kuvutia, Biden aliamua kuangazia tathmini ya hali halisi ya nchi na akasema kuwa miaka miwili baada ya shambulio la majengo ya bunge, demokrasia ya Amerika haijayumba wala kuvunjika. Wakati akitoa hotuba hiyo, ni kwambie hivi, China imesema imechafuliwa jina kwenye hotuba ya rais wa Marekani Joe Biden ya hali ya taifa ambayo ilitaja mara kadhaa ushindani kati ya nchi hizo mbili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China Mao Ning amesema China haiogopi kushindana na Marekani, lakini inapinga kubainishwa kwa uhusiano mzima wa China na Marekani kwa misingi ya ushindani. Mao amesema China itayalinda maslahi yake na Marekani inapaswa kushirikiana nayo ili kuhimiza kurejea kwa mahusiano ya pande zote kwenye mkondo sahihi na wenye maendeleo imara. Biden aliitaja China na kiongozi wake Xi Jinping karibu mara 7 katika hotuba yake jana usiku, akilenga hasa kuhusu jinsi Marekani inavyoendelea kujiandaa kushindana na Beijing, wakati pia akilenga kuepusha mzozo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.